Katika picha zako ama video zako. Ungana mimi mwanzo hadi mwisho kutizama video hii ya jinsi ya kuweza kuhifadhi picha zako ama video zako katika email kwa njia salama. Kwa maana hii njia yenyewe itakusaidia wewe kuweza kuhifadhi picha kwa muda mrefu kama simu yako ina storage ndogo. Cha kufanya, fungua Gmail ama Google Drive. Sana sana fungua Gmail. Nenda katika fungua Gmail yako ama application ya Gmail inajulikana. Hiyo na kuonyesha hapo. Ukishaifungua, nenda katika sehemu iliyoandikwa profile na uchague email ambayo unataka kuitumia ambayo ni email yako pendwa. Ukishamaliza kuchagua, kwa chini hapa kuna neno limeandikwa compose. Hapa neno limeandikwa compose. Ila hapa ukishachagua neno ambalo limeandikwa compose, baada ya kuchagua neno ambalo limeandikwa compose, utakuta kuna sehemu hii. Hii sehemu ni special sana. Cha kwanza hapa juu wanakuandikia to. Ukiangalia hii to ina maana kwamba unataka utume kitu kwenda kwa nani. Hapa chini pameandikwa subject. Kwa hiyo cha muhimu kwanza huwa ni hapa to. Sasa hapo kwenye to unaweka email ambayo unahitaji wewe email hiyo ipokee picha. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba unatakiwa uchague email ambayo wewe unahitaji. Maybe unaweza ukajitumia mwenyewe. Ina maana kwamba unaweza ukachagua kati ya email ambayo utaweka kwenye from na ndio hiyo hiyo email utakayoweka hapo. Kwa maana ni email ambayo itajirudia mara mbili, kwa maana utakuwa unajitumia wewe mwenyewe. Njia hii inasaidia nini? Hii ni njia ambayo itasaidia, mfano ukinunua simu mpya na picha zako ulizihifadhi kwenye Google, basi hautoweza kupoteza picha hizo kamwe na kamwe. Kwa muda wowote, sehemu yoyote ile, ijalishi umehama sehemu gani, picha zako special sana ama video zako nzuri hautaweza kuzipoteza, kwani utakuwa umezihifadhi kwenye email. Kwa hiyo njia hii itakusaidia sana. Kwa hapo hivi kwenye tu utaweka email hiyo ambayo wewe unataka uipokelee hiyo picha ama video. Nitafanya hivi. Baada ya kuandika email hapo, kwa hiyo ina maana sasa tayari nitakuwa nimeshaweza kuseti kitu ambacho nitakuwa nimeweza kikiseti hapa ni kitu ambacho kinaeleweka. Mfano ukiangalia tayari nimeshaweka email hapa, kwa ina maana picha zangu ama video zangu nikizituma zitakuja katika upande huu hapa, si ndio? Kwa hiyo ina maana hapo chini kwenye subject napaacha kwanza, ama hapa kwenye subject nitaandika jina maalum ambalo ni jina ambalo.